Ya kama ni hapo Zaburi 135 verse 1.
Kitabu cha Zaburi 135 mstari wake ni wa kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasema Yahweh mkuu na sanamu za mataifa.
Ndio. Soma vizuri.
Nasema Yahweh mkuu na sanamu za mataifa.
135 verses 1.
Verse 1.
Ndio.
Ndio nasoma.
Haya, soma verse 2.
Inasema ninyi msimamao nyumbani mwa Yahweh, enywani mwa nyumba ya Elohimu wenu.
Ndio.
Msifuni Yahweh kwa kuwa Yahweh ni mwema, liimbieni jina lake maana lapendeza.
Ndio. Haya, wacha tusomewe na Kizungu verses 3. Nataka verses 3. Ni yako na ya Kiingereza. Nataka iseme shout to Yahweh, praise his name. Nataka jina shout. Haya, before hiyo Zack nisomee, 19 Ufunuo mstari wa 3. Ama usome mstari wa 4.
9:4 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Sema na wale wazee 24
Tunasikia kuna wale wazee 24 wako mbele za Yahweh
na wale wenye uhai wanne
na kuna viumbe vinne
wakasujudu na kumwabudu Elohimu
walisujudu na kumwabudu Yahweh wetu
aketie katika kile kiti cha enzi, wakisema amen, haleluya.
aketie katika kiti cha enzi, wakisema, Wakisema amen, haleluya.
Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Elohimu, Elohimu wetu, Enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu.
Ndio. Tumsifu Yahweh, Ndio. Ndio. Asante sana, uweze kubarikiwa. Tunasikia kuna wazee 24 na viumbe ambao wanaabudu Yahweh wakati wote wakisema amen, haleluya. Tuko Psalms 135 verses 1 inasema hallelujah, praise the name of Yahweh, praise him O you servants of Yahweh. Eka mstari wa 3.
Mstari wa 3 nasema praise Yahweh, for Yahweh is good, sing praises to his name, for it is pleasant.
Yes, we are to praise Yahweh, for Yahweh is good and we will sing praises unto his name. Sasa tukiwa tumesimama hivyo, nataka tuseme haleluya mara 7. Mara ngapi? Si tumesikia wazee 24 wanasema amen haleluya. Wanamwabudu Yahweh wakati wote. Pia sisi we want to welcome Yahweh's presence before we have the topic for today which will be shared by our senior pastor. Kwa hivyo nikisema haleluya mnarudia mpaka tufike ya 7. Alafu tukifika ya 7 tunafanya nini? Yeah, we make a joyful shout to Yahweh. Alafu our senior pastor atakaribia na mimi nitaketi. Haya, haleluya! Ah, bado hey. Hey, unajua kuna kutu unaendanga unaona watu wanafanya hivi. Eh? Hawa hawezi shout. Wakiambiwa shout hawa we. Sisi hatuongei tukifanya hivi. Sisi tunaongea direct, unasikia na kusikia. Haya, hebu tujaribu na tujue tunaambia Yahweh mwenye ametuumba, mwenye anaponya Mama Grace, mwenye amekutendea maajabu, mwenye amekufanya ukakuja hapa siku ya leo. Haya, wacha nisikie kama tumeweka ugali vizuri. Haleluya! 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 Asante sana. Asante sana. Yahweh anasema when we make a shout to him, he always listen to us na anatukumbuka katika udhaifu wetu. So senior pastor, tunakaribisha katika jina la
Haleluya, haleluya. Hata yeye mpatie mkono katika jina la Masihi. Hallelujah. I'm humbled before Yahweh, before you people. To Yahweh be all the glory. Hebu na tuombe. Baba wa rehema, tumesema ni asante. Tuleta katika nyumba yako katika sabato njema ya leo. Asante kwa yote ambayo umetutendea. Tunatoa shukrani kwa sababu umetutendea mengi. Jina lako lipewe sifa. Asante kwa kuponya dada wetu Mama Grace. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu hata sisi ni watoto wako na pia tuko na wazazi. Tunakushukuru kwa pahali ambapo umetufikisha. Jina lako litukuzwe. Sasa kwa sababu ya baraka ya watoto, Baba wa rehema ambao umetupa, kainuliwe Yahweh katika jina la Yeshua. Tunaombea uwabariki, uwashindanie. Na wakati tunaenda kuongea juu ya watoto, tunatamka baraka kwa watoto wetu walio shuleni, masekondari na macolleges. Baba wa rehema, neema zako twazituma kule ambako wako. Baba, tunasikia kuna ajali nyingi zinatendeka. Baba wa rehema, kuwa unawafunika watoto wetu. Baba wa rehema, ukawajali na neema zako, wanaenda na wanarudi. Kuna hali ya kuchomeka, Baba wa rehema. Kuna hali pia ya kuchukuliwa katika vikundi vibaya. Walinde watoto hawa. Pia baba walienda wakikujua, watoka mahali pale wakilitia jina lako. Jina lako na litukuzwe. Tuwabariki hata watoto wetu walio, Baba wa rehema, hata katika shule za msingi. Baba wa rehema, endelea kuwatendea. Endelea Baba wetu kuwa pamoja na wao. Wakulie katika mikononi mwako, tukitabiri ya kwamba kesho yao ni bora kuliko sasa, katika jina la Yeshua. Hata wote ambao wananyonya, kwa bosi wa Israeli, asante kwa sababu umetenda mema. Our sisters ambao tumekuwa pamoja na wao, tulikuwa tukiwaombea wakati tuliona kwamba umefanya kazi nzuri. Asante sana kwa sababu walitoka kule wakiwa na watoto. Kakumbuke wale ambao hawakutoka na watoto, ukawarehemu Baba wa rehema na ukawape watoto katika jina la Masihi Yeshua. Sasa leo Baba wetu tuko na dhabihu kwa bosi wa Israeli na kuwapeana mbele zako katika madhabahu. Baba wetu, dhabihu hii likakubalike. Baba wa rehema, na hata mimi mtumishi wako nikakubalike mbele zako, ili watoto wetu wakaendelee kupandwa katika madhabahu, wakaendelee kulindwa na wewe, na neema zako zikaweze kuwa juu yao, na ni katika jina la Yeshua aliye Bwana na Mwokozi wetu. Oh, haleluya. Baba wabariki, ama hapo kaeni chini. Asante sana. Basi nashukuru Yeshua ni mwema, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asubuhi njema ya leo ni tumaini langu na upenda, sababu alinipenda kwanza na pia akanifia. Ndiposa wakati huu tunakumbuka kifo cha Yesu Masihi, basi naangalia upendo mwingi. Maandiko inasema ni nadra sana mtu kufa kwa ajili ya mwingine, lakini Yeshua alitupenda na akafa kwa ajili yetu. Kwa hivyo ombi langu ni niishi ndani yake, basi kisimama katika agizo la neno lake ya kwamba alianza kazi njema ndani yetu atazidi na kutushikilia hadi mwisho wa dahari, ako pamoja nasi. Kwa hivyo ninashukuru pia katika sabato hii, kwa sababu baba wetu ameona ni heri tukaweze kuwako ili tukaweze kumfanyia kazi. Tumekuja kuabudu Yahweh, kumshukuru na kumtumikia pamoja na kutumikiana sisi kwa sisi. Kwa hivyo maandiko inasema tufanye kazi ya Yahweh maandamu iko mchana, sababu kuna wakati unafika na giza totoro litafunika nchi. Kwa hivyo wakati tumepewa nafasi kama hii, hebu tukatumike mbele zake Yahweh na jina la Baba wetu litukuzwe. Kwa hivyo ninashukuru kwa kukuona wewe, umekuwa furaha yangu, basi umekuwa taji yangu katika sabato ya leo, umekuwa himizo kwangu, hakika umekuwa furaha yangu. Baba akawabariki tukiendelea, na neema za Baba wetu siwe pamoja nanyi. Asanteni sana kwa wageni wetu. Na nikisema hivyo, tafadhali Madam Jamio na Mrs. Hezron, tafadhali waambiwe wakuje, kwa sababu sasa ni wakati wao. Sijui nani tutatuma, brother Zakaria. Waambie ikiwa ni watoto wanapatia nini chakula, wapatie haraka, sababu sasa ni wakati wao, kwa sababu ndio leo tumefunga mambo yote, tukasema sasa tutahubiriwa na watoto. Kwa hivyo ni vyema wawe mahali hapa, kwa sababu ni siku yao na ni siku ya baraka. Jina la Baba wetu litukuzwe. Kwa hivyo ninasema ni shukrani kwa sababu ya wewe Baba wetu kukupa upendo huo wa kuwa pamoja nasi. Nashukuru pia kwa wageni wetu ambao wametutembelea, tumewakaribisha sana katika jina la Yeshua. Baba tubariki sana. Na kwamba tupatie Victor mkono wake, tumwambie asante. Mkono wa Victor. Asante sana. Makofi mazuri. Asante sana. Asante sana. Baba tubariki sana.
Sababu anatukaribishia wageni na wanakuwa watu wa baraka wakati wanakuja mahali hapa. Na kama vile our moderator amesema, wakati mwingine mko karibu sana, na sio tu wakati mwingine baba wetu akiwaguza na tuwe pamoja nanyi, hamwezi kutuharibikia kwa sababu nyinyi ni watoto wa Yahweh. Kwa hivyo leo tunashukuru kwa sababu tuko live, ni vyema mjue hivyo. Tuko live Yahweh Salvation TV. Baba tukuzwe sana. Yahweh Salvation TV ambao iko na ndugu wetu. Na pia tuko na kwa mhubiri wetu, evangelist wetu Brother Victor, pia tuko katika live. Kwa hivyo baba wetu atukuzwe sana. Kwa hivyo tunahubiria wengine na tunawabarikisha wote ambao wako katika mitambo, na tunawakaribisha mahali hapa Marurui katika jina la Yeshua. Sisi tunapenda watu. Hapa ni pahali ambapo ni karibu sana, pahali ambapo kila mtu anajihisi ya kwamba ni pahali pake, kwa sababu ni pahali pa Yahweh. Kwa hivyo mbarikiwe sana ukiendelea kutufuata katika jina la Masihi Yeshua. Jina langu bila kusahau naitwa Francis Kariuki Irogo, na anajulikana sana kama Wamaritha, na baba wetu atubariki sana. Shalom, shalom. Hebu wakati huu nipatie my sister, dada yangu, my wife, Madam Susan, aweze kusema neno, hata pia abia wageni wetu karibuni sana.
Shalom. Hamjambo katika Masihi. Mko na furaha? Hata mimi niko na furaha. Sabato njema, ninamshukuru Yahweh kwa wema na fadhili zake. Ukuu wake umenitosha na ninasikia tu kusimama wema nikiwa mbele za Yahweh, nikijua ya kwamba ni yeye amenifanya niwe. Kwa hivyo siwezi nikachukua any praise for me to be here today, but what I'm doing is to praise the Most High Yahweh because of his good deeds and the mercies that he has day in, day out for me. So I'm humbled to be in front of you, and I'm happy because of what Yahweh has done. Our visitors feel welcome. This is a good place for you, and I'm sure that Yahweh will take you to the higher height. And more so, we feel humbled to see you. So it is our humble prayer that you keep on visiting us, or you come and we fellowship together. There is a room for you, and I'm sure that you will be comfortable to be in the presence of Yahweh always. Otherwise, ninanyenyekea sana kwa sababu ya wale tumekuwa na wao for long, na ninaona Yahweh amewarejesha. Mama Shem, Madam Hezron, feel welcome today in the presence of Yahweh, and also to come with your dear and lovely children. We feel also we are humbled. Thank you, thank you. May Yahweh do you good, and may Yahweh be with you. Hallelujah.
Asante sana, tumpatie makofi mazuri dada wetu. Huyo ni dada wetu, ndiye mke wangu ambaye baba wetu alinipa. Nashukuru sababu anasimama nami na familia yetu na pia na kusanyiko. Kwa hivyo nashukuru sana, wewe ni mbarikiwa ya Yahweh, wewe ni mama wa heshima, jina la Yahweh na litukuzwe. Leo tuko na jambo nzuri sana, jambo la dhabihu ambazo ni moja katika dhabihu za Wamasihi. Wa Mshele, shalom. Baba kubariki. Huyo tunamuita wa Mshele ni rafiki na dada wa Mama Kamau. Huyu hapo leo umeamua hukurudi Mwea bila kuja mahali hapa. Tuwashukuru sana. May I bless you. Na anauzanga mshele ile abishori ile ambayo haijachanganywa. Baba tukuzwe sana. Kwa hivyo ukitaka mingi basi dada ako hapo, si ndio? Hata yeye abarikiwe na Yahweh katika jina la Yeshua. Baba na tukuzwe sana. Leo tunaweka wakfu ama tunabarikisha watoto wetu ndani ya madhabahu. Ni mzuri kujua hii ni dhabihu nzuri sana. Leo kama inawezekana mnaweza kukula zile kitu ambacho nyinyi ambao mnaombea watoto haujakula. Hii ndio sikukuu zetu. Na hii siku ni mzuri uiweke maanani. Ile mtoto wako alibarikiwa katika madhabahu na ikanenwa mambo mazuri juu yake. Naonanga tunakumbukaka sana birthday, Shalom. Lakini unajua katika maandiko hakuna kusherehekea birthday. Na mimi nasema si baya wakati mnakuja pamoja kushukuru Yahweh kwa sababu ya mtoto wenu amefikisha mwaka moja mbili. It is not bad. Shalom. Kwa sababu ni mzuri hivyo. Kwa sababu Yahweh anasema tushukuru katika kila jambo. Lakini kuna pahali ambapo kuna dhabihu ambayo imetolewa. Mtoto akiwa katika tumboni la mama tunamuombea. Shalom. Kwa sababu tunajua ni jani. Hivyo na tunaomba Yahweh na tunanyenyekea. Baba wetu anakulinda na kuonekania na unakuja na mtoto. Baba tukuzwe sana. It is wonderful. Hata ingawa tunasema it is wonderful to be here, it is wonderful to have your child. Ukienda kule na unatoka. Glory to Baba Yahweh. Baba wetu awarehemu na wakumbuke wale ambao walikuwa waja wazito na hawakupata watoto. Na hata wengine wanakufa. Mnakumbuka hivyo. Baba wetu warehemu familia hizo na pia awape watoto wengine. Praise be to Yahweh. Kwa hivyo dhabihu ya kwanza ya mtoto ni kuwekwa wakfu. Hatubatizi watoto. Praise be to Yahweh. Tunabatizi mtu akiwa mtu mzima. Lakini sasa utakatifu wako wewe ukiwa mama, wewe ukiwa mzee, ni asante sana sana wapendwa, kwa sababu ya wale watu ambao ni couple. Kama ndugu wetu wamekuja pamoja na dada wetu na mtoto wao. Praise be to Yahweh. It's so good. Lakini kuna wengine ambao mzee hayuko na pia mama afanyi nini? Hayuko. Lakini utakatifu wako unalinda mtoto wako na unabarikisha mtoto wako. Sijui kama unajua namna hiyo. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 15. Hebu tuone kama ni hapo pale ambapo nataka ya kwamba kuna vile ambavyo Wakorintho wa kwanza 7. Hebu tuende katika 7 pale ambapo panazungumza juu. Yes. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 7 verse 13 to 14. Lakini verse 14 ndio napenda. It is good you know, wewe ukiwa mama na wewe ndiye mcha Yahweh, kuna vile ambavyo unabarikisha mtoto wako. Yeye anahesabiwa utakatifu wako wewe ukiwa mama. Hebu soma.
Wakorintho wa kwanza 7:13.
Na 14, 14 ndio napenda. Inasema nini?
Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini, na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe.
Verse 14.
Verse 14 inasema, kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe.
Sika hiyo, kwa maana yule mume asiyeamini hufanya nini?
Hutakaswa katika mkewe.
Kwa hivyo wewe mume ambaye umeamini unafanya mke wako akumbukwe na Yahweh, atakazwe.
Inasema kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Na ule Baba tukuzwe sana. Na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mume. Kama isingekuwa hivyo watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa
Takatifu.
letu laida itole kirogoshwa. Kwa hivyo ni mzuri kujua wewe ambaye umeamini usimame kwa ajili ya familia yako na watoto wako. Ukiwa mzee na ukiwa mama, ni wewe tu naombea hata mume wako. Hata wewe ikiwa mke wako hajaamini unaombea na hata mume wako. Maandiko inasema si ni kwa sababu huyu hajaamini na huyu ameamini wanaweza kutoa mbegu ambayo si halali, ambayo haijatakazwa. Lakini maandiko inasema kwa sababu wewe mmoja wenu ameamini, watoto wao wanatakazwa kwa sababu yako. Baba tukuzwe sana. Kwa hivyo wewe ambaye umeamini, simama imara, obey, stand firm, stand in the gap kwa ajili ya watoto wako na pia kwa ajili ya mume wako na baba itu arogoshwa. Na wimbo nilikuwa nikitaka tuimbe. Waimbaji, ni mzuri tukajua juu ya dhabihu. Waimbaji wetu, mnatafuta nyimbo kama sasa leo kuna hali hiyo ya watoto kuwekwa wakfu.
Mnakuwa na nyimbo kama hizo. Hiyo ni dhabihu. Baba tukuzwe sana. Dhabihu nyingine ambayo tunakuwa naye ni gani? Ni ubatizo. Ule mtoto basi akikua afike kiwango aseme maji sio haya, kwa nini sibatizwe? Kuna hiyo dhabihu. Praise be to Yahweh. Kwa hivyo na pia huyo mtoto akikua aendelee kulewa beula, ufike pahali baba wetu akubariki na jambo lingine tunafanya ama tunaombea watu wale wakaweze kuwa pamoja. Hiyo inaitwa harusi. Shalom shalom. Dhabihu nyingine ni gani? Ni wakati tunakuja katika kumega mkate, the Passover. Hiyo nao ni dhabihu. Wale ambao wamebatizwa ndio ambao wanapokea dhabihu ile, na hiyo ni dhabihu mbele zake baba wetu. Wadhani tuologoswa mno. Pia hii si dhabihu, lakini ni vyema watu wakiwa pamoja. A soldier in the army akifa, huu mwili yani ama afe kwa njia hiyo ingine, ama alale katika Masihi, kusanyiko lote linapaswa kuunganika, kwa sababu he or she is a soldier in the army, amekufia katika nini? Katika kazi ya Baba. Tunaunganika, tunaheshimu huo mwili. Kuna watu nasikiaga wanasema ati hakuna haja ya kuheshimu mwili. Mimi nasemanga si ni ule mwili ambao tulikuwa tukitumika pamoja, si ni ule mwili ambao ulikuwa umebeba roho ndani yake na roho wa Yahweh. Huo mwili ni wa heshima, turudishe mchangani katika heshima. Baba na tubariki na tutendee mema. Nataka tuibe wimbo uko hapa. Yawe wa Ibrahimu ngũgũthaithĩra mũthabibũ ũrĩa wahandire, kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo, ciana igũkũrĩra kũ? Yawe ndũigue tha, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu. Matukũ-inĩ maya nĩ matukũ maritũ mũno, tondũ ciana iramenya thimũ ama mambo ya net inaitwa internet wakiwa watoto wadogo. Na sasa wamezingirwa na mambo mengi, wanaingizwa katika vituko na sarakasi wakiwa wadogo sana. Ciana igũkũrĩra kũ? Baba ndoigue tha. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩngĩrogocwo. Kwa hivyo tuko hapa kuuliza watoto wetu hawa baba wetu ametupa, watakulia wapi? Watakuwa watoto wa namna gani? Kesho yao itakuwaje? Kwa hivyo ni kazi yetu katika hali ya kuwaombea, kazi yetu hata kufunga tukiwa wazazi, kuombea watoto hao, kwa sababu sasa wakiachiliwa namna hiyo, hii dunia imeharibika. Baba na tubariki. Yawe wa Ibrahimu ngũgũthaithĩra mũthabibũ ũrĩa wahandire, thũ ciothe cioete mathanwa na iyũite meonge, maciũnũre magũko maguo. Baba ngoro cia athuri na cia atumia kĩa ihumbĩtwo tarĩ nguo, na ruo ikundagio tarĩ maĩ mena gĩthima, nĩ mawaganu ma andũ anake othe arĩa njamba cia rĩtwa rĩaku, harĩa waitĩrĩirie maguta no kĩmeĩtĩra, wĩhumbĩte ũthingu no ti amwe matĩtwo ita nĩ thũ. Ũthingu wa airĩtu no theru amwe, no reri mũingĩ ta nguo ũrĩa wamaire, magocithagio nene waku ndũrĩrĩ imati. Ĩ ciana igũkũrĩra kũ baba andũ igue tha, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu, tũririkanĩre mwĩtwa waku wĩtĩire, mũtheru waku Iburahĩmu mumeia maũremi na gũgũkararia. Baba mũthingu tũrekere, tha ciaku no tugi nĩ nyingĩ na ndũngĩcigera.
Waririkana Yahshua Mesia ciana igũkũrĩra kũ Baba. Ĩ tondũ nĩ ũbatairio ũiĩ tũririkanĩre mwĩtwa waku wĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu. Aya nĩmegũkũra katika Masihi Yahshua. Baba tukuzwe sana. Hatuogopi. Hii ni mbegu ya wateule, ni mbegu ya makuhani. Praise be to Yahweh. Wacha tuwakaribishe hao dada, sababu naona wamekaa bila kuja. Mama Shen, tumekaa bila kukuona. Naona ni siku mingi. Na hata dada wetu Madam Hezron. Baba tukuzwe. Tunawapenda na tunawakaribisha. Ningetaka muje hapa. Juu kama wanasikia na kuja na watoto wao. Nĩmoke na ciana ciao haha. Kaina kana kau baba itwo muhete. Karibuni sana. Oh, kau wĩna kotiko. Oh, ndĩrarigwo aneana kana. Shalom, shalom. Karibuni sana. Rĩu reke tũmwe ihinda mũtũgeithie. Tũke tũharĩrĩrie rwĩmbo rũmwe nĩ tũkũgoca we Yahweh. Tũke tũmageithie tũmere karibu sana. Rĩu tũkĩruta igongona maigue nĩ mekĩte atĩa? Wamekaribishwa katika jina la Masihi, isn't it? Yes, Madam Hezron tugeithie na ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega.
Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire nguga nĩ wega. Emmanuel Yahweh nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba, ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Shilo. Haha nĩho riri wakwa woimire, mĩtheko yakwa yoimire handũ haha. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire nguga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Shalom, shalom. Baba asifiwe.
Hallelujah.
Mko salama? Mimi niko salama.
Ya salama.
Tumelindwa, tumekaa ndani yake, hajaituacha. Tunamtumaini. Yeye ni mwaminifu na hatutamwacha. Tuongea. Niko na furaha kuwa mahali hapa kwa kuwa si nguvu zangu ama wema wangu, ila ni rehema yake Yahweh ameweza kutufikisha mahali hapa. Nashukuru jina yake, nasema ahimidiwe milele. Na mimi na mtoto wangu tunashukrani kwa kuwa tumefika hapa, tumeona mkono wake. Na naomba mbarikiwe zaidi. Mmekuwa mkinifikiria, mmekuwa mkitumana salamu, zimekuwa zikinifikia na natumaini hata zangu pia zimekuwa zikifika. Mbarikiwe zaidi. Nashukuru.
Shalom.
Shalom.
Nimefurahi sana. Nashukuru Yahweh. Surely sio kawaida. Nimekuwa nikipanga, lakini leo ndio ile siku yenye Yahweh amenipangia nikue hapa na ninashukuru. Hata kuwapata sio kawaida. Nashukuru Yahweh. Nafurahi, naona bado nyumba ya Yahweh inaongezeka washirika. Na ni vizuri, naona injili inaendelea. Mbarikiwe sana.
Amen, amen, amen. Jamio, nĩtwakũgoca we Yahweh. Yenya tũke tũmageithie tũmere karibu katika nyumba ya nani? Ya, ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Ĩtũrũgamei twĩke ũguo na ihenya nĩgetha tũgĩthiĩ kũruta igongona.
Nĩtwakuoca Yahweh, nĩ ũndũ wa ciĩko ciaku njega, irĩ na hinya na Nĩ ciaku yotũra muoyo. Haleluya Ithe witũ, ngumo no cigũcokerere, rĩtwa rĩaku rĩnene, ngumo no cigũcokerere. Nĩ ũndũ wa ciĩko ciaku nene irĩ na hinya na gĩtĩo, nĩ ciaku yotũraga muoyo.
1 2. Kwa wale wajasikia Kikuyu.
Haleluya Ithe witũ, ngumo no cigũcokerere, rĩtwa rĩaku rĩnene, ngumo no igũrũ na thĩ nĩwombire, ona indo ciothe iria tuonaga, ũkĩũmba mũndũ ahana tawe, nĩguo riri waku wonekage. Haleluya Ithe witũ, ngumo no cigũcokerere, rĩtwa rĩaku rĩnene, ngumo no cigũcokerere. Mwene hinya, tũmũinĩre na tũkumie rĩtwa rĩake, amu nĩ rĩega rĩgĩkeno, nĩwĩkaga magegania. Haleluya Ithe witũ, ngumo no cigũcokerere, rĩtwa rĩaku rĩnene, ngumo no cigũcokerere. Gĩkombe kĩa ũhonokio, tũgũthathaiye we mwene hinya, nĩguo riri waku wonekage, we mũtheru tene ona tene. Haleluya, haleluya Ithe witũ, ngumo no cigũcokerera, Baba rĩtwa rĩaku rĩnene, ngumo no cigũcokerera. Ĩnĩratharĩte muoyo wakwa mĩgĩkuũ, ũkagiria maithori makwa, rĩu nĩnyonete ũhonokio. Haleluya, haleluya, Ithe witũ, ngumo no cigũcokerera. Baba rĩtwa rĩaku rĩnene,
Wageni wetu hata nyinyi, kwa sababu tuko pamoja kifurushi kimoja, kujeni hata nyinyi mwasalimu, mwambie karibu katika nyumba ya Baba. Hiyo ni mzuri, karibuni sana.
Twina ngatho nyingĩ na gĩkeno kĩingĩ tũkĩambĩrĩria cio mũhonokia ĩgũtũkinyĩria mũthenya ũmũthĩ agatũhotithia tũka nyũmba yake cama na gĩtonya ĩnĩ tondũ atonya kuo kũigua ciugo ciake ĩkwega gũkĩra magongona mothe marĩa marutagwo. Ĩni arĩa thamũkĩte kũigua ciugo
Gũkĩra magongona mothe marĩa marutagwo. Ĩni gũkagĩa gĩkeno itũra rĩa Zayuni, aciari na ciana tũngĩgakinya kuo. Ĩ tondũ nĩ ithuĩ aciari na ciana twĩtĩtwo tũtonye itũra rĩa Zayuni. Semaga gĩtonya Ithe witũ, ĩ tondũ gũtonya kuo kũigua ciugo ciake nĩ kwega gũkĩra magongona mothe marĩa marutagwo arĩa irimũ.
Tunasema asante Yahweh kwa ajili ya dada wetu Mama Shem na mtoto wake Victor, mkombozi wetu, na hata dada wetu Madam Hezron pamoja baba wa rehema na mtoto wake.
Asante. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa kushukuru kwa sababu baba wetu umefanya wakaingia katika lango hili, katika madhabahu haya.
Hallelujah.
Nasi tunawakaribisha, tunawabarikisha, neema zako ziwe juu yao.
Hallelujah.
Kuwafungulia milango ya kila aina, kawape mali mkombozi wetu, ili mkombozi wa Israeli wakati baba wa rehema kwa kukuja pamoja, baba wetu tunaonana, tunahimizana katika upendo.
Hallelujah.
Nawaambia karibu sana katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Hallelujah.
Haleluya. Kaeni chini sasa na sisi tukae chini. Sasa tuko pamoja. Watoto hutoka wapi? Niambieni watoto wanatoka wapi? Katika maandiko. Si vile ambavyo tunasoma katika sayansi. Najua sayansi. Shalom. Sasa acha tuongee hata ingawa tumesoma, na mimi tumesoma. My brother Victor, that's good. Lakini wakati mwingine pale ambapo neno la Yahweh linainuka, tunainuka kwa neno la nani? Isn't it? Kwa sababu tunasomeshwa mambo mengine. Lakini maandiko inasemaje katika Psalms 127 verse 3? Nasema namna gani? Nikitaka ule ambaye anasoma tunasoma haraka, lakini wacha nisome. Tazama wana ndio urithi wa Yahweh, uzao wa tumbo ni thawabu. Tazama wana ndio urithi wa nani? Wa Yahweh. Uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hiyo wakati watoto ni urithi wa Yahweh. Are we together? Pole to say this kwa sababu tuko na watoto. Si hali tu ya mambo hayo. Shalom, shalom. Ni zaidi ya hiyo mambo. Kuna watu wanatafuta watoto, wanatafuta watoto mwaka, miaka 2, 3, mpaka wanaenda wanatumia pesa nyingi. Sijui kama kuna ile ambayo nilikuwa nikisoma katika gazeti, mtu anatumia sijui kama 500,000 ili afanyiwe mambo, sijui itolewe, sijui iwekwe, sijui wapi, sijui. Na wewe tu unaona kana kwamba ni kwa sababu ati hiyo tu kidogo tu. Wewe unasema ni mimi. Nimewakanya wapendwa katika jina la Yeshua. Ukiambiwa hii katoto, ulishida mama, ulishida sijui nini, ani nguvu uliweza. We. Usikubalie utukufu wa Yahweh ukurudie wewe. Usikubalie mtoto huyu hata ingawa amezaliwa vipi na ako sawa, ni wa kutukusisha jina la Yahweh. Kwa sababu unajua mtoto si nguvu zako, na mtoto si vile ambavyo unajua. Mtoto anatoka wapi? Wala ni tu alogosho muno. Kwa hivyo kwa sababu ni kipawa tumepewa, hebu kimtukuze Yahweh. Tukiwa